Hapa ni eneo la Uhindini, jiji la Mbeya, miongoni mwa halmashauri 7 zinazounda mkoa huu wa Mbeya, ambako mafunzo ya siku 2 kwa watendaji ngazi ya mkoa kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura yanaendelea. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendesha mafunzo haya kwa mkoa huu wa Mbeya, mkoa wa Iringa, sambamba na halmashauri ya wilaya Mpwapwa katika mkoa wa Dodoma. Katika hotuba yake ya ufunguzi, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Jacobs Mwambegele, akawasisitiza watendaji hawa.
Ni matarajio ya Tume kuwa kutokana na semina hii kila mmoja wenu atapata elimu na ujuzi wa kutosha utakaomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha uboreshaji wa daftari. Mafunzo haya yatahusisha namna ya ujazaji wa fomu pamoja na kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura unaoitwa Voters Registration System VRS, ili muweze kupata uelewa wa pamoja utakaowapa fursa ya kutumia kwa ufasaha mfumo huo pamoja na vifaa vingine vya kuandikisha wapiga kura.
Aidha, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Jacobs Mwambegele, akawakumbusha washiriki wa mafunzo haya umuhimu wa kuzingatia maelekezo ya tume.
Mnapaswa kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kuyafanyia kazi wakati zoezi litakapokuwa limeanza. Matokeo bora ya zoezi hili yanategemea uwepo wa ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Ninawasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na tume wakati wote mtakapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, na ikiwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo yoyote, msisite kuwasiliana na tume.
Naye makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Mbarouk Salim Mbarouk, amewakumbusha watendaji ngazi ya mkoa wa Iringa kuhusiana na mafunzo haya.
Pia Tume imetoa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji wa daftari kwa asasi za kiraia 157 na asasi za kiraia 33 kwa ajili ya uangalizi wa zoezi hilo. Hivyo ni muhimu kutoa ushirikiano kwa asasi hizo zitakapofika kwenye maeneo yenu kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao. Tume itawapa vitambulisho kwa urahisi wa kuwatambua. Kwa kusisitiza, ni muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umakini katika kila eneo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ikizingatiwa kuwa vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana na vinatarajiwa kutumika katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo haya kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wakazungumzia nini hasa wanatarajia kuhusiana na mafunzo haya.
Baada ya mafunzo haya, ni matarajio washiriki wote wataenda kutoa mafunzo kwa maafisa waandikishaji ngazi ya kata, ili nao wawe na uelewa wa kutosha, ili wanapoenda kutekeleza majukumu yao kwa maana ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ukaweze kufanyika katika hali ya ufanisi na malengo ya serikali na tume pia ya huru ya uchaguzi kuwa na daftari ambalo linakidhi vigezo likaweze kutimia. Lakini pia katika zoezi hili washiriki tumeweza kupata viapo, malengo ya viapo vile kwamba linatakiwa tukaviishi, kwa maana sheria, taratibu na kanuni tukaweze kuzifuata ili tuendane na kanuni na sheria zinazotumika kuiongoza tume.
Kwa upande wa halmashauri yetu ya Busokelo, sisi tumejipanga vizuri sana na zoezi hili la uandikishaji. Hamasa kubwa tunakwenda kufanya kupitia timu zetu mbalimbali, watendaji wetu, lakini vyombo vya habari pamoja na wengine, kwa sababu tuko wadau mbalimbali wa kufanya hamasa mbalimbali. Sasa viapo ambavyo tumeviapa leo ni viapo ambavyo vina maana kubwa sana kwa sisi ambao ni wasimamizi wa jambo hili la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tunavyofahamu kwamba viapo hivi viko kisheria pia. Tumeapa kutunza siri, lakini pia tumeapa kujitoa kwenye vyama ambavyo walikuwa navyo au wasimamizi au waandikishaji walikuwa kwenye vyama mbalimbali vya kisiasa. Kwa hiyo ni watumishi wa tume sasa ambao wako neutral, hawatakuwa na upendeleo wa upande wowote. Kwa hiyo wananchi wawe huru kabisa kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha. Kwa kubwa inaweza ikawa ni maboresho pia, kwa mfano labda upande wa watumishi au mwananchi alikuwa sehemu nyingine na sasa anajiandikishia upande huu wa Busokelo au mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla wake.
Ikumbukwe kwamba uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Mbeya, mkoa wa Iringa na halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma unatarajiwa kuanza Disemba 27, 2024 na kumalizika Januari 2, 2025. Kumbuka, uboreshaji huu unakwenda na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa jiji la Mbeya, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.